Sijatoa usichana wangu, nilikuwa namsubiria yeye. Sijatumika kwa mwanaume yoyote, nilikuwa namsubiria yeye. Alafu leo anakuja kuoa. Nimejizalilisha mtandaoni mara ngapi? Nimejianika, watu wameniona mimi sina akili mara ngapi kwa ajili yake. Alafu leo napewa taarifa eti kaoa. Kweli kweli.
Aisee, pole sana. Ina maana wewe ulitunza usichana wako kwa ajili ya Ally Kamwe.
Na hapa mbele za Mungu nilitunza usichana wangu kwa ajili ya Ally Kamwe. Ally Kamwe mimi nilikuwa nampenda, nampenda, sio nilikuwa nampenda, nampenda sana, nampenda.
Lakini kabla ya hapo alikuwa ashawahi kukuambia labda anakupenda na yeye kwamba pengine atakuja kukuoa?
Kwanza ile ishu ya kipindi kile alivyoniambia kwamba tutakutana mimi na yeye, atanipeleka wapi?
Kule Morogoro.
Sijafanikiwa kukutana na Ally Kamwe, japokuwa nilienda kwenye interview nyingi sana ili nipate chance ya kukutana naye. Nimewatumia watu wa karibu ili nipate chance ya kukutana naye, lakini bado alinidharau. Mbaya zaidi, hii taarifa ni kama msiba kwangu. Nimepokea msiba mkubwa sana ndani ya moyo wangu.
Pole sana. Hii ni taarifa ina maana ina uzito wa kama msiba.
Hii taarifa ni nzito, ni kama msiba. Ni kama msiba kwangu, ni msiba, ni msiba, ni msiba. Nimepanda gari, nimepanda trendi kutoka nani hii Morogoro mpaka Dar asubuhi ndio imenileta huku.
Labda baada ya kupata hii taarifa hali yako ilikuwaje? Umeshtuka sana au ulifanya?
Nilikuwa siamini, nilikuwa siamini kabisa. Lakini nikasema haiwezekani, nikaacha kazi kule ya kushuti filamu ndo nikaja huku Dar asubuhi asubuhi.
Pole sana. Na labda kwa upande wa ndugu zako tayari washajua kwamba Ally Kamwe kaoa?
Simu ambazo nilizozipokea zimetoka kwa ndugu zangu, wakawa wananifokea, unajizalilisha mtandaoni. Mpaka wengine walijaribu kunitenga mimi kutokana na Ally Kamwe, lakini mimi nilijua ninachokifanya ni nini, nilijua. Lakini ona sasa mimi sasa hivi ndugu zangu basi siongei nao kwa ajili ya Ally Kamwe, maana nilijua ngoja nimpe muda, maana Ally Kamwe ni mtu wa kupambana.
Unafikiria, unadhani ni kwa sababu gani Ally Kamwe ameamua kufanya mambo haya kimya kimya na hujapata hata taarifa au hujakushirikisha kwamba anataka oe mwanamke ambaye anamhitaji?
Aje nani hii ndio maana alivyompata huyo binti akaamua kuoa tu, hajataka kutangaza mahusiano yake, maana angejua angetangaza kabla ya ndoa, angejua angetokea mengi, maana mimi hajanipa taarifa.